Division 1.
Wewe unafikiri mimi nitakuwa division ngapi? 4 au?
Hidaya. Kweli?
Naona wewe uamini. Sasa tukaangalia matokeo wote.
Hidaya wewe.
Nini sasa?
Kweli? Wacha we.
Yaani angekuwapo mama hapa, na imani angefurahi zaidi ya hapa. Yaani mimi naona kwanza wewe hauchangamki.
Sio kama sichangamki, nafurahi.
Yaani kwanza hapo unichinjie kuku mdogo wako uniandalie masotojo, si unajua?
Ndio.
Ile ni shibe.
Nitakuchinjia kale kakuku kale ka kijivu.
Kakijivu ako tu, chinja vyote.
Hako tu.
Si unaona tena ndio limekuja kombozi la mtaa.
Ah, Hidaya.
Kombozi lako.
Wacha we, wacha we. Lakini kule chuo hauendi kusoma bure. Inahitajika pesa.
Hapo kwenye ada. Rafiki yangu aliniambia shilingi ngapi? Milioni 1.
Milioni 1.
Ndiyo.
Hidaya. Pesa yenyewe tu ya unge na tushinda 1500. Milioni 1.
Sasa mbona hela ndogo tu kakangu ya kutafuta?
Sikatai kwamba pesa inatafutwa. Shida tunaipatia wapi? Na mimi sina kazi itakayoniingizia pesa.
Kangu umeanza na wewe. Umeanza kuletea kisura chako cha huruma, si ndio? Yaani mimi nipo na furaha hapa, umeanza mahuzuni.
Sio nimeanza, nakwambia ukweli tu mdogo wangu.
Na mimi bana sitaki unikate steam. Mimi mwenzio na furaha na kimurimuri. Twende kwanza ukanipikie chakula. Twende.
Shem, hapa nimekuita kwa jambo moja tu, nataka tuongee. Ila cha kwanza kabla ya hilo, naomba uniwie radhi sana. Yaani naomba samahani sana shemeji yangu, kwa sababu mimi sikujua kama wewe ndo mume wa Katrina. Ile siku mimi natoka mle ndani tukakupita pale nje, sikujua. Alafu baadaye ndo nakuona unakuja na mume wangu. Naomba unisamehe sana. Kingine sasa ambacho ndo nimekuitia hapa, Shem, mimi najua unajua mambo yangu, nahitaji iwe siri, usimwambie mume wangu hata kidogo. Tafanya chochote kile unachokitaka Shem.
Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri sana, ila ningependa kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa wewe kuninunulia hiki chakula siku ya leo. Na kingine, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Hautosikia hili swala sehemu yoyote ile tofauti ya mimi na wewe tunayefahamu, pamoja na Katrina na hako kajamaa kako wanako siku hizi. Ila tu kuna kitu nataka unisaidie. Ukishanipa hicho kitu, I promise you, na kuhakikishia hautosikia. Nataka unipe shilingi milioni 3 cash, pesa za Kitanzania. Ukinipa hizo, nakuhakikishia hakuna mtu atajua.
Ah, Shem, milioni 3?
Ndio, ni milioni 3.
Shem, si unipunguzie tu kidogo hapo.
Wewe unahitaji siri iwe siri, si ndio? Unahitaji hii siri nijue mimi, wewe na hao ndugu zako, si ndio? Nataka shilingi milioni 3 cash over.
Basi sawa Shem, nimekuelewa.
Umenielewa?
Pembe likishadondoka lirudi tena umenga. Pembe likishadondoka lirudi kinyamani. Udugu wangu Katrina, hivi unamwonaje mwenyekiti wa sasa hivi?
Hapo hapo ndo nilikuwa napataka. Huyu mwenyekiti wa sasa hivi shoga. Huyu Wamenoa. Tena wamenoa kweli. Huyu sio mwenyekiti kwa huu mtaa huu unaojua mimi. Labda akajaribu kwingine, lakini sio huu mtaa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kati ya mwenyekiti huyu na yule aliyepita bora yupi?
Bora yule aliopita, ila huyu wa sasa hivi mimi simuelewi. Kwanza sijui hata ni nani alomchagua hapo, yani sielewi. Tedi, hebu mwambie huyu.
Kwa hiyo mwenyekiti bado sana, yaani akina Dogodi kina Mazubala, labda tuangalie huko mbele mbele, labda anaweza akawaweza, lakini sidhani.
Kula tuzipige wenyewe, majungu tutoe wenyewe.
Ukweli wenzangu lazima usemwe.
Hey. Ila 9 10 shoga yako Idaya wapi?
Kumekucha sasa tena na huyo Idaya. Hivi huyo Idaya ni nani? Maana kila nikikanyaga hapa Idaya, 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 nashindwa kuwaelewa. Mnanitaka nini? Sijui mtu mwenyewe kuta kujidai msomi, sijui yuko mawapi huko, anajua mwenyewe bwana. Usiniambie kuhusu Idaya, sitaki kusikia. Sio kilichonileta hapa.
Idaya huyu huyu anaongezea kuishia darasani namba 1, mtoto wa watu. Haya, kimekupata nini?
Hivi bwana, kama mnanitaka sana. Kila kitu Idaya, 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 Idaya. Atajua yeye mwenyewe Idaya na maisha yake, mimi na maisha yangu vinaingilianaje hapo? Mbona kama mnanitaka na nyinyi au mmetumwa na huyo Idaya?
Shoga yangu. Ndio umefikia huko. Tumemaliza shule kabisa wote jamani. Hiyo ni leo mbaya shoga yangu. Si ni rafiki yako kabisa unakoenda, yani mnaongozana wote. Sasa hivi imekuwaje? Haya, ngoja tuone.
Ukweli unasema shoga yangu. Hivi kwa mfano mtoto wa watu matokeo yametoka vizuri kafaulu Leo hii tumepakiwa Prado hapo. Wewe mwenyewe ndo kielele.
Kwani hebu ngoja kwanza niwaulize. Maana naona mmenikalia kooni. Hivi siku hizi mtu kusoma sana ndio kumiliki maprado, kumiliki malenji. Unaweza ukauza vitunguu na ukanunua gari. Na wewe unaweza ukakazana kusuka, ukapata zako hela ukanunua kigari. Kusoma sana sio kununua magari. Nyie vipi babu?
Chiku. Chiku. Odi hapa.
Karibu. Tupo udugu.
Asante.
Jamani leo umekuja kunitembelea shoga yangu.
We. Sio kutembelea tu yako hapa.
Ndio tuketi hapa. Kuna nini shoga?
Sawa. Nipe pole. Nina jambo dada limenifika.
Niambie koma.
Sina hamu. Mwenzako? Rafiki yake na shemeji yako si wakaja?
Ndio.
Dada, nimekuja kutambulishwa. Kumuona shemeji si anajua mambo yangu?
Wewe. Ehe.
Hapo ndo niliishiwa pumzi. Shemu anajua mambo yangu. Kanifuata kaniambia nataka milioni.
Milioni 3.
Afiche siri. Milioni
3. Hiyo milioni 3 kwa hali yako shoga yangu wewe utaipata wapi? Hata ingekuwa kudanga uwezi kufikisha milioni 3 kwa kishenzi kishenzi hivi.
Kwa mimi hapo nafanyaje? Mwenzako ndo maana nimekuja hapa.
Sasa kwa ushauri wangu shoga yangu, bora umfate tu. Na unajua wanaume walivyo wadhaifu kwa mwanamke. We mwambie kama vipi baba, mimi hiyo hela sina, hiyo milioni 3 sina. Labda mchuncho ndo uhusike.
Ulishaanza, mimi nawezaje kwa yule?
Sasa bila kuchuncha unadhania hela hiyo milioni 3 utatolea wapi?
We naye, mimi nitawezaje sasa?
Mimi ndo nakwambia.
Yule si anajua mambo yangu.
Kwa kama najua. Unamwambia baba, mimi sina hiyo hela. Kama vipi nichunche tu baba, unamuomba.
Sawa.
Wewe fanya hivyo.
Tajaribu. Ila rafiki yangu. Una ushauri mzuri.
Sana.
Ndio maana mguu mosi, mguu pili mpaka kwako. La sivyo ungesikia mimi nishajitia sumu kule nishakufa.
Mama na kweli. Maana kwa hali yako.
Kwato zangu lue. Shoga yangu milioni 3 ungetolea wapi?
Wewe ndio ushaanza sasa.
Jamani.
Ila bora umenipa ushauri hapa moyo wangu.
Shoga yangu ndio hivyo, wewe nenda kafanya tu hivyo. Umjaribu.
Tadili naye yule.
Dili naye tu shoga yangu. Sasa utatolea wapi hiyo hela?
Sasa Mai. Asante mwenzangu. Yaani mimi hapa sasa hivi moyo wangu umeshuka.
Karibu shoga yangu. Mweupe.
Wacha mimi niende, si unajua nimetoka tu haraka haraka.
Haya shoga yangu.
Mimi narudi zangu du.
Na mimi ngoja nikaangalie makande yangu.
Makande.
Mama we.
Brother, samani. Dakika moja tu. Naomba nikuulize kitu kimoja. Unamfahamu dada mmoja anaitwa Katrina?
Katrina. Jina jingine anaitwa nani?
Katrina hana jina lingine tofauti na Katrina la kwake mwenyewe.
Hapana, simfahamu.
Haumjui Katrina?
Nishakwambia simfahamu huyo mtu.
Sikiza nikwambie brother, sawa? Katrina mimi ni mke wangu. Na
Hebu subiri bro. Mimi nimeshakwambia kwamba simfahamu huyo mtu. Afu isitoshe mimi nitashangaa unaniambia kwamba ni mke wako sijui nini. Nimeshazungumza kabisa kwamba simfahamu. Umeona?
Oya. Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu, sawa? Wewe ni mwanaume kama mimi, sawa? Leo hii nimeamua kuongea nawe kistaarabu, kukwambia Katrina ni mke wangu. Na Katrina namhudumia kila kitu. Katrina nampa kila kitu. Ndio maana mpaka sasa hivi unaanza kumshobokea shobokea unavyomwona alivyokuwa mzuri. Sawa? Sasa nakuonya. Leo nakuonya kistaarabu tu, tena kiutu. Kaa mbali na Katrina. Kaa mbali ni mke wangu. Kitachokuja kukuta utasimulia.
Chiko,
Be.
ujue kipindi tu nimekuona na rafiki yako Katrina, nilitokea kukupenda sana. Na mimi moyo wangu nikasema lazima nikutafute. Kwa hiyo nikiwa karibu na wewe kwa kipindi cha sasa hivi najisikia amani kweli, na kila kukicha nahisi upendo wangu utazidi kuongezeka kwako.
Kweli. Kwa nini?
Nahisi kukupenda kila kukicha.
Asante.
Kweli unanipenda
Nakupenda ndio.
kabisa?
Kabisa.
Nakupenda pia.
Nakuja.
Foleni ndio sikatai mie, kwa nini naandamwa na madeni ambayo sijakopa mie? Kusema kweli mimdhamini wala sidaiwi mie. Basi niachieni, tawapa hela yenu nyie. Kolabo, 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 kolabo. Mtani kwangu niogope nini?
Ni kwangu misijali mimi, ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demo kijijaza tunakuja du, tunaluka naye yani 2 by 2, I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa
Kolabo,